Oya mwanetu.
Ah, shwari mzee.
Oya kama kaa.
Kama kawa.
Naona mwanetu umeweka mazingira yako hapa.
Mwanangu, unajua mimi mtu wa art, mchoraji. Napatikana kama Official Da King. Na nauzaga mazaga haya hapa, nachoraga choraga nini. Lakini huu mtaa si unalipa?
Oya, huu mtaa unauza baba, huu mtaa unauza. Kuna mtu aliyeka maembe hapa nakwambia, ndani ya lisaa tukashakata yote.
We, maembe yakaisha.
Maembe yanaisha, yani maembe yananunuliwa kama nyanya.
Basi wamekwisha. Kwa sababu mimi kuna picha zangu hizo nimechora na maembe yamo. Kwa hiyo picha yenye maembe lazima inunuliwe.
Ona picha zile. Nzuri.
Zile picha kali.
Mwite Dajuli.
Oe kaka. Picha
Tunaomba hiyo picha hiyo ya nini hiyo?
ya Mama Afrika hiyo.
Aya, Mama Afrika.
Umeona mwanetu?
Ah, mwanangu haudanganyi. Huu mtaa inaonekana una biashara sana.
Eh.
Bas, nimekwisha.
Unajua nitakuwaje?
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Hii hapa mnaona ilivyo hii picha.
Nzuri kweli.
Nzuri dada.
Umeona uzuri wa hii picha sasa. Unaweza ukaiweka chumbani, ukaiweka sebleni, ukaiweka popote, pahala popote ndani na ikavutia.
My lord, I wonder.
Kwa hiyo ni nyewe wenyewe tu.
Kweli ni nzuri sana, unajua kuchora kakaangu.
Najua sana dada, yani bonge la picha.
Msiseme hivyo. Msiseme hivyo, wazazi wangu watajisikia vibaya, maana ndo kipaji nilichozaliwa nacho.
Kama
Kwa hiyo mnachukua hii au niwalete na nyingine?
ama tucheke kwanza nyingine tuone.
Ah, okay. Picha zangu zilikuwa hapo.
Jamani, si yule mwenzako kachukua?
Sasa mwenzako kachukua pale kwa zibeba.
Mwenzangu yupi tena? Mwenzangu yupi?
Mlinzi wako yule.
Sisi tulijua ni mwenzako. Kwa hiyo hapo tunavyoangalia picha mimi nilikuwa namuona kabisa pale anabeba, anachukua.
Nimemuona.
So mimi sikujua kama sio mwenzako.
Ah, jamani, jamani. Sasa mwenzangu kiaje wakati mimi mtu amekuja tu kunisalimia pale tena ananiambia biashara huu mtaa zinatoka.
Kaka, huu mtaa sio. Yaani unatakiwa ukifanya biashara kwenye huu mtaa, kuna mwenzako anakuwa anakagua biashara zako. Kumbe mimi nilijua yule ni mwenzako. Sisi tunamuona kabisa pale anachukua.
Kwa mnamaanisha nishalizwa.
Ushaliza, ushapigwa kaka.
Pole, pole jamani.
Asante, ila sio mbaya.
Beba tu picha.
Mimi na imani mtu ukidondoka Mungu anaweza akakunyanyua kwa namna nyingine.
Kweli kweli kabisa.
Kweli kaka, usikate tamaa, usijali.
Mimi naomba nitumie picha kama mtaji. Familia naomba niwauzie. Hii biashara yangu ianzie hapa.
Tulikuwa tunauliza tu.
Sijui tukaulizia bei. Bye.
Ah, bye.
Pole.
Ngoja kwanza nikaoge sasa.